Kwenye hii nyumba ilikuwa haina plasta ndani wala sakafu. Sasa tulikuwa tumepewa semina kwamba tukishagawa hizo hela mfuge, mfanyie biashara. Basi mimi nilivyochukua nikamfuga nguruwe, nikawa nimenunua kinguruwe kimoja kikazaa watoto 9. Hivyo watoto 9 vikakua, vilivyofikia muda wa kuuza nikawa nimeviuza. Akabaki mama yao akaendelea kuzaa, ndio nikaendelea hivyo hivyo. Basi nikawa nikinani vikikuwa nauza, vikikuwa nauza, vikikuwa naendelea kuuza hivyo hivyo. Ndio nikawa nimenunua tofali nikajenga nyumba. Vile vile nimesomesha watoto. Mtoto mmoja amemaliza chuo kikuu, mwingine yuko kidato cha 5, mwingine amemaliza kidato cha 4, mmoja yuko kidato cha kwanza Chunya sekondari ya Kiwanja. Na vitu vingine nimeingiza maji ajili ya hela ya TASAF. Ukuta huu sikuwa nao kabla ya TASAF. Yote haya ni matunda ya TASAF. Namshukuru Mama Samia.
Sasa kuna kaya 6484 zinazonufaika na mpango huu. Kupungua kwa idadi ya walengwa wanaonufaika na mpango huu kumetokana na sababu mbalimbali ikiwemo vifo, kuhama na maeneo yao ya kazi ya awali na baadhi ya kaya kupoteza sifa za kuendelea kuwa kwenye mpango. Wilaya Chunya imepokea kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 701 577 na 599 toka serikali kuu kupitia TASAF kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini. Mafanikio makubwa yameonyeshwa kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini, baadhi yake ni kama haya ifuatavyo. Moja, kumekuwa na ongezeko kubwa la walengwa wa mpango kujiunga katika vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha ambavyo zamani vilikuwa vinatambulika kama vikoba. Hii ni baada ya walengwa kupatiwa elimu ya muhimu wa kuweka na kukopa. Kwa sasa tuna jumla ya vikundi 225 vya vikoba vyenye hisa za thamani ya shilingi milioni 116 laki 572,500. Vikundi hivi vya vikoba vimewawezesha walengwa kufanya biashara ndogo ndogo ili kujiongezea kipato katika kaya zao. Lakini mafanikio mengine, kaya nyingi za walengwa wameweza kuboresha makazi yao. Kwa takwimu tulizokuwa nazo, jumla ya kaya za walengwa 2897 zimejenga makazi mapya na kaya 821 zimenunua mabati kwa ajili ya kuboreshea makazi yao. Mafanikio mengine, mpango umeongeza ufaulu wa wanafunzi mashuleni kwa watoto wa walengwa. Katika mwaka 2024 jumla ya wanafunzi 132 ikiwa wasichana ni 71 na wavulana 61 walifanikiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali za sekondari katika wilaya yetu. Aidha, jumla ya watoto 125 wasichana ikiwa 74 na wavulana 51 wamefanikiwa kujiandikisha katika shule mbalimbali za msingi katika wilaya yetu kwa mwaka 2024 ili kuanza darasa la kwanza. Vile vile jumla ya wanafunzi 6 wamemaliza kidato cha sita kutoka kaya za walengwa, na kwa sasa wanafunzi 13 wapo vyuo vikuu, wanafunzi 4 wapo katika vyuo vya walimu na wanafunzi 17 wapo katika vyuo mbalimbali vya ufundi. Kutoa elimu ya vikoba kwa walengwa wa mpango huu ili walengwa wengi zaidi wajiunge, pia kuendelea kuvisimamia na kufuatilia vikoba vya walengwa vilivyoanzishwa ili vilete tija zaidi kwa walengwa hata baada ya kuhitimu katika mpango.
Kwenye wilaya hii tuna vijiji, jumla ya vijiji 54, vyote vina wanufaika wa mpango huu kwenye kata zote 20. Lakini kaya hizi ulizotajiwa 6484 ni wanufaika, na hawa wanufaika bila shaka wameonyesha nidhamu ya matumizi ya fedha. Rai yangu kwa wanufaika wote, naombeni sana mpeleke watoto shule. Watoto wa shule waende kusoma ili kuto kuondolewa zile fedha mnazonufaika nazo. Usipompeleka mtoto shule utafutwa kwenye mpango huu, na ukifutwa kwenye mpango huu tunarudi kule kule tena ambako tulikuwa tunaishi kwa masikitiko makubwa.
Wale wachache ambao hawajaanza kupokea fedha kupitia mfumo huu, niwaombe tuanze kuchukua fedha wote kupitia utaratibu wa kuwekewa kwenye akaunti pamoja na kwenye simu zetu. Asiwepo mtu hata mmoja ambaye anapokea fedha kupitia njia ya kusaini na kupewa mkononi. Na kama yupo, mimi kama mkuu wa wilaya naagiza kupitia kikao hiki asipewe. Tukubaliane asifanye nini? Asifanye nini?
Yule ambaye anataka kuja kupewa fedha hivi mkononi, huyu asifanye nini? Asipewe. Aweke fedha zake kwenye account, aweke fedha zake kwenye simu. Kuweka fedha kwenye account na kuweka fedha kwenye simu kunatusaidia kupunguza hata migogoro ndani ya nyumba, ndani ya familia zetu. Lakini pia inakuwa ni siri yako wewe kujua kwamba lini unahitaji hiyo fedha, unakwenda kwa muda wako kutoa kile kiasi unachohitaji, kuliko kuja na fedha umeishika ukaenda kuiweka uvunguni mwa kitanda, kumbe kuna mtu anakuona, alafu matokeo yake anakuja na kuibia fedha yako, wakati hiyo fedha ulikuwa umeichukua kwa ajili ya mahitaji yako wewe na familia yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.